Muhammad, dua hii ina mashaka, dua hii ina kizuizi, dua hii ina pazia? Jawabu hapana. Anaelezea Abu Huraira, anasimulia, na hii imekuja katika sigha mbalimbali hadithi hii. Tuchukue sigha moja tu. Abu Huraira anatuelezea moja ya masiku, tukio ambalo limetokea mbele ya macho ya masahaba. Anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama irtaqa alminbara dhata yawmin faqala amin amin amin. Moja ya masiku mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipanda juu ya mimbari yake. Alipoweka mguu wake wa kwanza katika ngazi ya kwanza akasema amin. Akaweka mguu katika ngazi ya pili akasema amin. Akaweka mguu wa mwisho katika ngazi ya mwisho akasema amin. Jambo ambalo limewashangaza masahaba, ni jambo ambalo limewastaajabisha masahaba, kwani hawajapatapo kuona maisha yao Mtume sallallahu alayhi wasallama akisema amin wakati anapanda juu ya mimbari yake, tena mara tatu. Alipomaliza wakamwambia, ya Rasulallah, ma kunta tasna'u hadha, ewe mtume wa Allah, leo tumepata ajabu, leo tunapata kustaajabu, hakika leo tumeshangaa, hili hujapatapo kulifanya, kwa nini leo umefanya? Kulikoni na kuna nini? Kipi kilichotokea ndugu yangu, na yapi yaliyojiri? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akaanza kusema, atani Jibril, Jibril amenijia, Jibril ameniteremkia. Na cha kushangaza, kwa nini asimteremkie pahala pengine? Kwa nini asisubiri akapanda mimbarini? Kwa nini asisubiri akatoa khutba yake akamaliza? Kwa nini Jibril asimfuate mtume na akaomba dua hiyo pahala pengine, bali alimtarget pale wakati mtume anapanda juu ya mimbar, kana kwamba kaanna Jibrila yuridu au arada an yulaqina sahabata darsa. Jibril alitaka kama kuwapa masahaba funzo, maana yake anafanya tukio mbele ya macho yao, masahaba hawaoni anayeomba dua, lakini wanashangaa mtume anaitikia amin. Mtume akasema, amenijia Jibril wakati napanda juu ya mimbari yangu, kabla sijaweka miguu yangu katika ngazi za mimbari yangu, akaomba dua hizi zifuatazo, na akanilazimisha na kuniamrisha niitikie amin. Dua ya kwanza anasema Jibril, raghima anfu abdin, wa fi riwaya raghima anfu mri'in, amedondokea pua, ameanguka mzima mzima, ameharibikiwa, amepata hasara, hajafanikiwa huyo, na ameangukia pua yake na uso wake kwa ujumla. Ni nani sasa huyu anayeombewa dua mbaya na malaika Jibril? Jibril anamwambia aangukie pua, adondokee pua, adondokee uso wake, aharibikiwe, asifanikiwe, apate hasara huyo. Nani huyo ya Jibril? Akasema Jibril, man adraka abawaihi au ahadahuma falam yudkhilhu aljanna, mtu yoyote yule ambaye Allah kampa bahati ya kuwakuta wazee wake wote wawili, bahati ya kuwadiriki wazee wake wote wawili au mmoja wao, kisha akashindwa kutumia fursa ile ya yeye kuweza kuingia peponi. Sema amin, na Mtume anasema amin. Allahu akbar. Mtu wa kwanza kabisa ambaye Jibril amemtakia ubaya, Jibril amemtabiria ubaya, Jibril anasema Ameangukia pua, amedondokea pua, ameanguka mzima mzima, amefeli kwa asilimia zote, amepata hasara, hajafanikiwa huyo. Huyo ndio aliyeharibikiwa. Ni nani? Ni yule ambaye amewakuta wazee wake wote wawili au mmoja wao, kisha akashindwa kuwaenzi, akaketi ya kwenda peponi. Wazazi kwa kuwa ni fursa ya kwenda peponi, akashindwa kutumia fursa ile mpaka wazazi wamekufa. Huyo aangukie pua, huyo adondoke mzima mzima, huyo asifanikiwe, huyo aharibikiwe, huyo apate hasara. Sema amin, na Muhammad anasema amin. Huyu ni mtu wa kwanza ambaye Jibril amemwombea dua mbaya kabisa. Waislam, munisameh kutokana na muda wa khutba ni finyu sana, na baada ya khutba tuna program muhimu sana, tuna dua nzito sana. Na kumbukeni ya kuwa leo ni Ijumaa ya mwisho katika Ramadhan. Allah asijalie kuwa ni Ijumaa yetu ya mwisho mimi na wewe katika maisha yetu. Tuseme amin. Kwa maana hiyo tutatumia fursa hii ya funga, tutatumia fursa hii ya siku tukufu ya Ijumaa kumwomba Allah jalla fi ula, na dua hii itaongozwa na shekhe wetu As-Sayyid Abdul Qadir Al-Ahdal. Tunaye na tunakuombeni msiondoke. Ni dua fupi, lakini dua hiyo pia itamhusu kila mtu, lakini dua hiyo pia itasomwa na imam na wengine wataitikia, kwa vile wengine watakuwa hawaijui au hawajaihifadhi. Kwa hivyo Islam, tosheka kwamba mtu wa kwanza aliombewa dua mbaya na kuharibikiwa na kupata hasara ni yule ambaye amewakuta wazee wake wote wawili au mmoja wao, kisha akashindwa kutumia fursa ile aweze kuingia peponi. Mtu wa pili ambaye Jibril alayhi salam amemwombea dua mbaya kabisa na akamwambia Mtume Muhammad, itikia amin. Mtume wakati anataka kupanda ngazi ya pili, Jibril akamtarget tena, akamzuia tena, akasema raghima anfu mriin, ameangukia pua, ameharibikiwa, huyo asifanikiwe, huyo mwingine apate hasara. Ni nani sasa wa pili ya Rasulullah? Jibril anamwambia man dhukirta indahu wa lam yusalli alaik, yoyote yule ambaye wewe Muhammad unatajwa wazi wazi mbele yake, unatajwa dhahir shahiri mbele yake, unatajwa kinaga ubaga mbele yake, Muhammad jina lake analisikia jina lako kisha hakuswalii. Subhanallah. Mtume anaambiwa na Jibril, sema amin. Mtume asema amin. Maana yake, ewe Mola, kubali na aangukie pua, aharibikiwe na asifanikiwe. Mtu wa pili ambaye Jibril alayhi salam amemwombea dua mbaya kabisa na kumtaka Mtume Muhammad aitikie amin, ndugu zangu, ni mtu yoyote yule ambaye jina la Mtume Muhammad, Mtume Muhammad anatajwa mbele yake, kisha anakaa kimya, ananyamaza na hamswalii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika hadithi iliyo sahihi aliyoisahihisha al-Imam al-Albani, Mtume Muhammad anasema al-bakhilu al-bakhilu man dhukirtu indahu wa lam yusalli alayya, bakhili wa kweli, bakhili wa uhakika, bakhili halisi kabisa ni yule ambaye mimi Muhammad natajwa mbele yake kisha haniswali. Ndugu zangu Waislamu, swala za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni amri kutoka kwa Allah, ni agizo kutoka kwa Allah na ni faradhi juu ya Waislamu. Katika sura ya 33 Al-Ahzab, Allah jalla fi ula amejianza yeye mwenyewe akasema, inna Allaha, hakika ya Allah, yeye mwenyewe bingwa wa mabingwa, aliyenyanyua mbingu saba pasi na nguzo, Mola wetu, mfalme wetu, muumba wetu, mlezi wetu, anasema hakika ya Allah wa malaikatahu, na malaika wake, yusalluna ala nabi, wanamsalia Mtume Muhammad. Ikiwa Mtume Muhammad aliyeanza kumsalia ni Allah, kisha malaika wake, Kisha akatoa agizo akasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, sallu alayhi wasallimu taslima, basi mswalieni Mtume Muhammad na mtakieni salam. Sala za Mtume Muhammad ni lazima, bali hata ibada zetu, sala zetu haziwezi kukubaliwa ikiwa hatutomswalia Mtume katika tashahudi zetu, katika tashahudi zetu na katika tahiyati zetu, sala zetu hazitokubaliwa. Ndugu zangu, kipengele hicho nihitimishe kwa hadithi ya Ubay ibn Ka'ab. Ubay ibn Ka'ab ni sahaba mtukufu, alimwambia Mtume Muhammad siku moja, ya Rasulullah, hakika yangu mimi ninapenda mno kukuswalia kwa wingi, naomba unielekeze katika maombi yangu nikujalie sala zako kiasi gani? Robo ya sala zangu na maombi yangu nitakuswalia wewe. Mtume akamwambia utakavyo, na ukizidisha ni kheri kwako. Akasema, ya Rasulullah, basi nitafanya nusu ya dua zangu na maombi yangu na sala zangu nitakuswalia wewe. Mtume akamwambia utakavyo, na ukizidisha ni kheri kwako. Akasema, ya Rasulullah, basi nitakuswalia thuluthi mbili katika maombi yangu, dua zangu na sala zangu. Mtume akamwambia utakavyo, na ukizidisha ni bora kwako. Akasema, ya Rasulullah, idhan aj'alu salati kullaha laka ya Rasulullah, ninakuhakikishia ewe Mtume wa Allah, sala zangu, dua zangu, maombi yangu, muda wote nitautumia kukuswalia kwa 100%. Mtume sallallahu alayhi wasallama, kipi alichokisema na kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين. وارحم الله مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين يا رب العالمين. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، ها أنا أعود إليكم أوصيكم وأوصي نفسي المقصرة في حق الله بتقوى الله، وأسأل الله العلي العظيم أن يجعلنا من المتقين، وأن يجعلنا من المخلصين، وأن يجملنا دائما وأبدا بالصحة والعافية، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninarudi tena kwenu kwa mara ya pili kukuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kutekeleza haki za Mola wangu. Namuomba Allah sote atupambe kwa uchamungu wa hali ya juu, na atupambe kwa ikhlas za hali ya juu, na atuvishe vazi na siha iliyokamilika, kwani hakika yake yeye ni mweza juu ya kila kitu. Kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri baada ya Ubay ibn Ka'ab kujicommit mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kumwambia Rasulullah, basi kama hivi ndivyo ilivyo, mimi ninakuahidi ya kuwa sala zangu, maombi yangu, dua zangu nitakupa wewe kwa 100% ni kukuswalia wewe kwa wingi kabisa. Mtume akasemaje? Akampa bishara kuu mbili, akamwambia idhan tukfa hammuka wa yughfaru dhanbuka, ikiwa ni hivi ndivyo ilivyo, basi nataka nikuhakikishie ya kuwa stress zako kwisha, dhiki zako kwisha, kuvurugwa kwako kwisha, kukosa kwako raha kwisha, tofashi zako kwisha, hamu zako ghamu zako kwisha kabisa. Allah atakutosheleza kukuondolea Udhaifu wako, huzuni zako, hofu yako, wasiwasi wako, stresi zako, mawazo yako, dhiki yako, kila kibaya Allah atakuondolea kwa sababu ya kuniswalia kwa wingi. Kisha akamwambia wayughfaru dhambuk, na madhambi yako pia utafutiwa. Ndugu zangu, hili pia nisingelipenda kulikomenti au kulifafanua, naomba niishie hapo, tumalizie kipengele cha tatu kutokana na muda. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotaka kupanda ngazi ya tatu sasa, ambayo ni ngazi ya mwisho, Jibril akamtarget tena, akamstopisha tena, akasema raghima anfu mriin, ameangukia pua, amedondoka mzima mzima, ameharibikiwa, amepata hasara, hajafanikiwa huyo. Ni nani sasa huyo watatu? Akasema man adraka ramadana walam yughfar lahu, mtu yoyote yule ambaye Allah akampa bahati, Allah akampa bakhti ya yeye kuudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhan, Allah akamjalia kuona mwezi mtukufu wa Ramadhan, Allah akampa umri wa yeye kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini kwa bahati mbaya ameshindwa kuutumia vizuri, ameshindwa kuchunga saumu zake, ibada zake, ameshindwa kuutumia vizuri ili aweze kusamehewa. Ramadhani mpaka imeingia, mpaka imeondoka, hajapatapo kusamehewa dhambi hata moja. Ndugu zangu, huenda leo ikawa ni Ramadhani ya mwisho, lakini pia leo ni Ijumaa ya mwisho katika Ramadhani kwa yule ambaye hajawahi kuamka usiku, kwa yule ambaye hajawahi kuomba msamaha kwa Allah, kwa yule ambaye hajawahi kuleta istighfar, kwa yule ambaye hajawahi kuleta tauba mbele ya Allah. Muda bado upo, tena tuna bahati kweli kweli, tuko ndani ya siku ya Ijumaa, siku ambayo ndani yake kuna saa moja ambayo mu'min Allah akimwafikisha ndani yake basi atapokea dua zake. Hongera wewe ambaye umeamka usiku wote wa Ramadhan, ulimbembeleza Mola wako vya kutosha, ukakiri makosa yako, madhambi yako, maovu yako, machafu yako mbele ya Mola wako. Na mimi nataka nikupe matumaini ya kuwa hakika Allah amekusha kusamehe madhambi yako. Muda wa kuwa ulimwomba sana istighfar, muda wa kuwa ulimwomba sana tauba, muda wa kuwa ulitoa machozi ukakumbuka makosa mbalimbali uliyomfanyia Mola wako, Allah ameshakusamehe. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Sema ewe waja wangu ambao mmedhulumu nafsi zenu kwa kufanya maovu mbalimbali na kuchupa mipaka katika madhambi mbalimbali, msikate tamaa na rahma za Allah. Hakika ya Allah, inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika ya Allah husamehe makosa yote. Ndugu zangu, kiufupi, muda wetu ni mdogo sana siku zote. Hii ndiyo au hawa ndio watu watatu ambao Jibril aliwaombea dua mbaya na kumtaka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aitikie amin. Mtu wa kwanza asiyewatii wazazi wake, asiyewatunza wazazi wake, asiyewaheshimu wazazi wake, asiyewaangalia wazazi wake, asiyewaweka wazazi wake juu ya kichwa chake. Na mtu wa pili ni yule ambaye Mtume Muhammad anatajwa mbele yake siku zote, mara zote, kisha hamswalii Mtume Muhammad, anauchuna na ananyamaza tu. Na mtu wa tatu ni yule ambaye Ramadhani imemkuta mpaka inaondoka, hana mabadiliko, hana athari, yuko vile vile, bali ana plani na kupanga na kupangua, ili hii atakwenda kuzini, ana uchu kweli kweli, hamu zimemzidi, atamkoma yule fulani, anapanga kabisa bana, atanikoma yule, anapanga bichi ngoma, safari hii ni Bagamoyo. Huyo funga yake haikuwa na athari kwake wala mabadiliko. Kumbuka ya kuwa funga haitokusaidia wakati huo na itakuwa dalili ya kutopokelewa kwa funga yako, lakini yote tisa, wewe ni katika wale walioombewa dua mbaya na Jibril na kumwambia Mtume Muhammad itikia amin. Namwomba Allah asitujalie kuwa miongoni mwa hawa watatu.
Namwomba Allah atujalie kuwa wenye kuwaheshimu na kuwatunza na kuwatii wazazi wetu. Namwomba Allah atujalie tuwe atakapotajwa mtume wake tuwe na imani ya kumswalia kwa wingi. Namwomba Allah atujalie mimi na wewe tuwe miongoni mwa wale ambao Ramadhani haiondoki ila imeondoka na mzigo wa madhambi yetu. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma innana zalamna anfusana dhulman kathira wa la yaghfiru adh-dhunuba illa anta fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma hadha ramadhanu dhahib ij'alhu yadhhabu ma'a dhunubina. اللهم اجعل رمضان شاهدا لنا، اللهم واجعل رمضان حجة لنا لا حجة علينا، اللهم واجعل رمضان شفيعا لنا يوم القيامة. اللهم أعد علينا رمضان سنين عديدة وأزمنة مديدة ونحن في صحة وعافية. اللهم تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وسائر أعمالنا. اللهم طول أعمارنا، اللهم طول أعمارنا وبارك لنا فيها يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك ورسولك وعبدك وحبيبك Muhammad صلى الله عليه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك اللهم على Muhammad وعلى آل Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.
Walio ndani pia watulie. Kuna viongozi wetu hapa, kwa hiyo tusikilize mwongozo ule ambao tunapewa na tufanye hili swala kwa pamoja inshallah. Abu Ibrahim falyatafadhal mashkura maajura, jazakallahu khairan.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ulah na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika khutba yetu ya leo ni khutba ambayo kwa uhakika kwa kiwango cha chini yahitaji Ijumaa tatu. Kila kipengele kizungumziwe kwa Ijumaa yake peke yake. Si jambo la kawaida malaika mkubwa kama Jibril kuomba dua hizi ambazo sio nzuri, alafu kumtaka Mtume Muhammad mtukufu wa watukufu na mtukufu wa daraja aitikie amin. Kwa hili jambo zito, kwa uchache ambao nimejaliwa kuzungumza, basi nakuombeni muyachukue na muyafanyie kazi. Ndugu zangu, tupo ndani ya Ijumaa ya mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Namuomba Allah kwa jina lake la Ar-Rahman alladhi allama al-Quran asijalie Ramadhani hii kuwa mwisho wetu mimi na wewe, tuseme amin. Na asijalie Ijumaa hii kuwa ni Ijumaa ya mwisho katika maisha yetu, tuseme amin. Namuomba Allah kwa utukufu wake, rahma zake, baraka zake, atupe umri mrefu wenye kheri na baraka, tuseme amin. Atujalie katika umri wetu tumtumikie yeye, tutumikie dini yake, Tusukume gurudumu la Uislamu mbele kwa mbele, tuseme amin. Ndugu zangu, kwa kuwa leo ni Ijumaa ya mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunazo sababu zote za sisi Waislamu kuendelea kumwomba Allah, kuendelea kujipendekeza kwa Allah, kuendelea kujinyenyekeza kwa Allah, kwa sababu Mtume wetu ametufahamisha ya kuwa pana wakati, pana nyakati ambapo Allah hupokea maombi ya watu wake. Kwa mfano, miongoni mwa dua ambazo Allah hazirejeshi ni dua ya mfungaji, na sote alhamdulillah tumefunga hapa tulipo. Lakini pia miongoni mwa muda, saa, taimu maalum ambayo Allah harejeshi dua za waja wake ni kuna risali moja au saa moja ndani ya siku ya Ijumaa. Mtume anasema muumini Allah akimwafikisha kumwomba Allah chochote cha kheri anachotaka katika saa hiyo, isipokuwa Allah ni mwenye kumpa. Ni kweli wanawachuoni wametofautiana. Kundi kubwa wanasema ni kuanzia baada ya alasiri mpaka magharibi, yale masaa mawili yaliyosalia. Lakini tutumie fursa, tumefunga leo, tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala. Na tukisema tumwombe Allah, hatukusudii kwamba siku zote hatumuombi Allah. Sisi Waislam, dua kwetu ni ibada. Adduau ibada fala yajuzu sarfuha lighairi llah. Dua ni ibada na hatupaswi kuigeuza na kumfanyia asiyekuwa Allah. Katika imani yetu ya dini yetu tukufu ya Kiislamu, haturuhusiwi kumwomba hata Mtume Muhammad, haturuhusiwi kumwomba hata malaika Jibril. Anayeombwa ni mmoja, naye ni Allah jalla fi ula. Na msikiti huu wa Nurul Yaqin, kupitia katika salatu tarawih, witri zinazosomwa watu hapa wana kunuti, wanaomba dua. Hata salatu tahajjud, imamu ambaye hakuswali witri yeye wakati wa tarawih atakayeswalisha tahajjud ambaye hakuswali witri anaomba dua. Lakini shekhe wetu Allah muhifadhi ameamua kufanyia kazi mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kuwa Mtume zama zake balaa likiwashukia, wakipata janga, msukosuko, Mtume alikuwa akikunuti kwa mwezi mzima na katika sala zote. Na msikiti huu mnakunuti mwezi mzima na katika sala zote. Uongo kweli, ndugu zangu Waislamu? Kabla ya kufafanua dua yetu ikoje na itakuwaje, nitumie fursa hii kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano ya Watanzania. Narudia, nitumie fursa hii kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na nitumie fursa hii kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Ninampongeza kwa yapi? Ninampongeza kwa kile kitendo cha kusimama imara, cha kuwa kama jabali, hakutikiswa na upepo wowote, akawa na msimamo mkubwa na mzito. Marais mbalimbali duniani wametereza na kulegalega. Mataifa mengi yamepoteza mwelekeo kipindi hiki. Nchi nyingi zimechanganyikiwa, hajui wafanyeje. Mara wawafungie raia wao ndani, mara wafunge nyumba za ibada, mara waseme hakuna kutoka nje. Mwananchi akitoka nje anachapwa. Nchi zingine wananchi wanafunguliwa mbwa, nchi zingine wananchi wanafunguliwa simba, ili mradi kuhakikisha wananchi wasitoke ndani kwa kile kinachoitwa lockdown. Lakini rais wetu amesimama imara, na rais wetu hakutukataza sisi Waislamu na Watanzania kwa ujumla tusimwabudu Mola wetu na tusiswali katika misikiti. Mnasemaje Waislamu? Waislamu takriban katika nchi nyingi duniani mwezi mzima wa Ramadhani hawakuswali misikitini. Kwa mara ya kwanza watu walikosa salatu tarawih kuswali nyumbani.
Kuswali msikitini. Kwa mara ya kwanza watu kuswali qiyamul layl kwa pamoja wamekosa kuswali msikitini. Kwa mara ya kwanza Ramadhani ya kwanza Waislamu duniani wanakosa fursa kuswali sala ya Ijumaa katika misikiti yao. Sisi tunamshukuru Allah kwanza kwa hayo, kisha tunamshukuru rais wetu. Maana angesema na Tanzania lockdown, hakuna kutoka nje, hakuna kwenda msikitini. Imamu Awadhi yuko wapi? Ungefungua msikiti huu? Dokta, ungepiga adhana? Waislamu, hili tuna haki ya kushukuru, hatuna haki ya kushukuru? Tunayo haki ya kushukuru. Tumepewa uhuru wa kumwabudu Mola wetu. Tena ikitokea msikiti umefungwa au nyumba ya ibada imefungwa, rais anakuwa mkali, anasema wacheni, tusiogope korona. Rais Magufuli tunamshukuru sana kwa hilo, kwa kutupa fursa ya kumwabudu Mola wetu wakati nchi mbalimbali zimefunga nyumba za ibada. Yeye ni rais pekee duniani aliyesimama imara kama jabali na hakuwa bendera fata upepo. Spichi zake tangia aanze kuzungumza, tangia korona ianze mpaka sasa inaanza kufifia, spichi yake ndo ile ile, hakuna lockdown. Wananchi waendelee kuchapa kazi, tumtegemee Mungu. Mwenyezi Mungu amuongoze, ampe hidaya Rais Magufuli na amuonyeshe nuru ya Mtume Muhammad. Waislamu, tuna haki ya kumwombea Rais, Mungu amuongoze na ampe hidaya. Tuseme amin. Pamoja na hayo, Watanzania takriban milioni 55 hadi 60 tungefungiwa ndani kabla ya kufa kwa korona. Tungekufa kwa nini? Kwa njaa. Waislamu, wito wangu kama Ijumaa ya mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa niaba ya shekhe wetu Sheikh Abdul Qadir, rais wa taasisi Al-Hikma Foundation na taasisi yetu Al-Hikma Foundation, wito wetu Waislamu tumunge mkono Rais Magufuli. Sio dhambi kumuunga mkono. Na nikisema hivyo, wallahi nimefunga, sitafuti cheo chochote, wala sijipendekezi kwa rais, wala sijipendekezi kwa serikali. Cheo nilicho nacho cha mimi kwa muhubiri, muhadhiri, dai wa Kiislamu kinanitosha. Sihitaji ubunge, sihitaji uwaziri, sihitaji ukuu wa mkoa wala wa wilaya. Maana baadhi yetu tunaona kumsifia rais dhambi, na mtu akimsifia anajikomba komba. Mie Sheikh Kishki nasema sijikombi kombi, bali naongea ukweli. Nchi za jirani tu, hapa jirani, sitaki kutaja nchi za watu. Wallahi na hapa na nimefunga Waislamu kutoka nchi moja ya jirani hapa, nimepigiwa simu, wamepata stress, hawana ladha ya tarawih, hawana ladha ya Ijumaa. Walipenya kwa bodaboda katika boda yao na kuja mkoa wa Tanga kuja kuswali swala ya Ijumaa tu, wamemisi swala ya Ijumaa. Sisi serikali imetuambia swalini, na atakaifunga msikiti rais anakuwa mkali. Kwa nini unafunga msikiti? Shirika la Afya Duniani WHO wametutabiria vibaya. Watanzania wanadharau, rais wao wanadharau, rais wao wanapuuza, watakufa kama kuku, watakufa kama mende. Wakatabiri wakasema wiki mbili zijazo Afrika mtakufa kama kuku mitaani. Kuna mtu kafa kama kuku? Bali wanakufa wao wazungu kama kuku, japo sisi hatufurahii wao wanavyokufa. Tuko pamoja Waislamu? Wakasema tena hata mke wa Bill Gates, tajiri mkubwa duniani, akasema naona kabisa picha mbele ya macho yangu, wale wa Afrika wanadondoka mitaani, maskini we. Kwa nini? Ni maskini kwanza, hawana vifaa, hawana wataalam, ugonjwa huu unaua. Niambieni, ugonjwa huu Tanzania, East Africa na Afrika na huko Ulaya, wapi imeenea zaidi? Mwenyezi Mungu anataka kumwambia mzungu kwamba wewe sio mwendesha dunia, mwendesha dunia ni mimi. Allah anataka kumthibitishia mzungu yeye ndio muumba dunia na ndiye msimamizi wa dunia na ndiye anayepanga na kupangua mipango ya dunia, na akasema Afrika mnaowatabiria vibaya, mimi nawahakikishia hawatokufa kama mnavyosema. Alhamdulillah, mpaka sasa tuko salama salmini. Kwa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, hongera zetu uzipate popote pale ulipo. Umekuwa imara, umekuwa kama jabali, na mwenyewe unajiita mimi ni jiwe, au sio? Jiwe kweli, hakuyumba. Leo sasa dunia inaanza kumwiga Dr. Magufuli, wanaanza kufungua, wanaanza kuregeza masharti wao wenyewe, nchi za Ulaya na nchi mbalimbali wanaanza kuruhusu wananchi wao watoke nje, wanaanza kuruhusu skuli watu waanze kwenda, wanaanza kufungua mipaka yao, wanaanza kusema sasa tuanze kazi, lakini huko tukiwa tunachukua tahadhari. Rais wetu hayo kayasema tangia mzee corona kaingia hapa, kasema hapa kazi tu. Waislamu tuna haki ya kushukuru. Tungefungiwa ndani, tungehisi ladha ya Ijumaa, tungehisi ladha ya tarawehe, tungehisi ladha ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tungehisi ladha ya visimamo vya usiku. Tunamshukuru sana kwa hilo na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aijalie Tanzania iwe nchi iliyobarikiwa, aiepushe na majanga yote ikiwemo corona na baba yake na corona. Waislamu, baada ya kusema hayo, lakini pia wananchi mmoja mmoja tunayo haki ya kuipongeza serikali kwa juhudi zake. Labda mimi niseme jambo moja. Waislamu tumejengewa hapo nyuma desturi kwamba ukisifia serikali tayari wewe sio shehe kamili. Shehe kamili ngangari anaitukana serikali, si ndio hivyo eh? Tuchukue Qur'ani na Sunna tuweke mezani, tuangalie ndivyo Qur'ani ilivyosema. Na pia Uislamu haukatazi Muislamu kumsifia na kumpongeza asiyekuwa Muislamu pindi anapofanya jambo zuri. Mfalme wa Habasha anaitwa nani? Najashi. Mtume aliwaambia nini masahaba? Idhhabu ila alhabasha inna biha malikan la yudhlamu indahu ahad. Nendeni Habasha, nendeni Ethiopia. Huko Ethiopia kuna mfalme mwadilifu, hadhulumiwi mtu kwake. Wakati huo anamsifia Najashi, alikuwa Muislamu si Muislamu? Hakuwa Muislamu. Najashi kaja kusilimu baadaye. Ndugu zangu Waislamu, kwa hiyo sisi tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuwa imara, kusimama imara kama jabali, hakuyumba, hakuyumbishwa. Dunia inajifunza kutoka kwake. Kuna rais mmoja wa Afrika hii, wakati rais anasema tumuombe Mungu, tukithirishe maombi, akabeza akasema, mnafikiri Mungu ana time na dua zenu? Mungu yuko bize. Lakini leo ukiangalia takwimu ya corona, Tanzania ina nafuu zaidi kuliko nchi zote, sababu rais wa nchi ambaye ndio kichwa cha nchi anasema tumtangulize Mungu na tuombe dua. Na sisi Waislamu tuna haki ya kumwomba Allah, kuiombea nchi yetu. Hii ni nchi ya kwetu sote. Tukiwaacha wenzetu ndio wanafanya haya maombi na dua hizi, manake sisi ama dua si ibada kwetu, au dua sio sahihi kwetu, au sisi sio miongoni mwa nchi hii. Angalia Nabii Ibrahim alayhi salam aliombea taifa lake, wa idh qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha albalada amina. Kumbuka Muhammad Ibrahim alipoomba akasema, ewe Mola wangu mlezi, ujalie mji huu, mji wake, ujalie mji huu kwanza uwe ni mji wa amani. Warzuq ahlahu min athamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Na akasema, Rabbi, nakuomba uwamiminie riziki zako kutokana na matunda mbalimbali. Nabii Ibrahim aliwaombea watu wake na nchi yake dua ngapi ndugu zangu? Dua mbili. Dua ya kwanza aliwaombea amani, dua ya pili aliwaombea riziki tele bila ya hisabu. Kwa nini alitanguliza amani? Kwa sababu pasipo na amani, riziki, biashara, utajiri, maisha hayana faida, kwa sababu huna amani katika eneo hilo. Na ndio maana rais anajaribu sana kututoa hofu, msiwe na hofu, kwa sababu hofu yenyewe ni maradhi tosha, hofu ni stress tosha, hofu ni kushindwa tosha kabisa. Kwa hivyo ndugu zangu, leo Sisi tutaliombea taifa hili, Allah aijalie endelee kuwa taifa la amani, utulivu na baraka, na Allah ateremshe riziki zake kwa mapana na marefu juu yetu. Lakini huyu mzee Corona ambaye ameshaanza kujiishia zake, Allah amkandamize na ammalize kabisa ndani ya Tanzania hii, Afrika Mashariki hii, Afrika yetu kwa ujumla na dunia yetu kwa ujumla. Tuseme amin. Kwa hiyo Waislamu, kwa niaba yenu nimeamua leo kwanza kumpongeza rais kwa misimamo yake na kwa uimara wake. Amekuwa kama jabali, hakuwa kama bendera fata upepo. Amelaumiwa na mataifa makubwa, amelaumiwa na watu wakubwa wakubwa. Dunia hii ilikuwa na mlaumu, wengine wanambeza, wengine wanamcheza shere, wengine wanamwambia hayuko sawa sawa, lakini leo wanakwambia Dr. Magufuli ni dokta kweli. Wanafuata nyayo zake, wanaanza kufungua wao wenyewe mipaka yao na kuwaruhusu wananchi wao waendelee kufanya shughuli zao. Tungefungiwa ndani, tungekufa na njaa. Watanzania sisi tunategemea futari yetu, daku yetu, ili tuweze kuipata, sharti tufanyeje? Sharti tutoke. Kwa hivyo Waislamu tunayo haki ya kukubali kwamba serikali ilikuwa na maana kubwa na hikma kubwa katika hili. Tuko pamoja Waislamu, na hatuna uadui na serikali. Waislamu tuna uadui na serikali? Hatuna uadui na serikali. Kwa hiyo asitoke mtu akaribu funga yake, hawa jamaa washaanza kuharibika, mnaona hayo. Kama unayo aya au hadithi inayokataza kuisifu serikali au kumsifu asiyekuwa Muislamu au kuipongeza serikali, njoo tuletee. Kesho nitarudi nisema jamani, nilichemsha, tusisifu kuanzia leo. Lakini ukikaa tukazungumza pembeni bila ya elimu ya dini utakosea na utapata dhambi. Kwa hiyo Waislamu, baada ya kusema hayo, dua yetu ni fupi, na kwa mujibu wa shekhe tutaanza kusema astaghfirullah kwa haraka haraka mara 70, kwa sababu Mtume imethibiti kwake astaghfirullah akisema mara 70 au mara 100. Tuchukue idadi ndogo, astaghfirullah astaghfirullah mara 70, si jambo fupi jamani? Kwa nini tuanze na astaghfirullah? Wama kana Allahu muadhibahum wa hum yastaghfirun. Allah anaahidi ya kuwa hatoadhibu watu, hatoangamiza watu ili hali wanamuomba istighfar na kumwomba msamaha. Sisi tunaamini janga la korona halikuja duniani ila ni kwa sababu ya madhambi ya wanadamu. Hivi ndivyo tunavyoamini katika Uislamu. Jambo la pili, tutamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walau mara 10, kwa sababu kusema Allahumma salli ala Muhammad mara 100 tunaweza tukachukua muda mrefu sana. Kisha Imamu Awadh atatuongoza kusoma ile dua ambayo Mtume alikuwa anajiepusha, anamuomba Allah amkinge na mbalanga, amkinge na ukoma, amkinge na uwazimu, amkinge na magonjwa yote yote akiwemo na korona. Imam Awadh atatuongoza katika hilo na zile kinga ambazo Mtume anasema atakayesoma dua hii mara 3 kwa siku Allah atamlinda mpaka siku yake ya pili, muda na wakati kama huo. Kwa hiyo Waislamu, baada ya kusema hayo, niseme pale ambapo nimepatia ni taufiki ya Allah, na pale ambapo nimekosea au nimetereza ni udhaifu wa mwanadamu. Hakuna mwanadamu aliyekamilika. Labda Imamu Awadh kama ana jambo la kuongezea aje atuongoze kama imamu wa msikiti. Tuanze na astaghfirullah astaghfirullah mara 70, Allahumma salli ala Muhammad mara atatuambia kama ni 10 au ngapi, kisha atatuongozea zile dua zake 2 3, kisha shekhe atatusomea dua. Dua hii Waislamu ni kwamba Allah atutakabalie funga zetu na Allah airejeshe Ramadhani tena mwakani kwetu, na Allah atuepushe na maradhi haya korona na maradhi yote, sisi kwanza na familia zetu na nchi yetu kwa ujumla na dunia yetu kwa ujumla. Hii dua ndio makusudio yake, na tuna haki ya kumwomba Allah kwa sababu ni ibada na ni jambo ambalo limo katika Uislamu na ni jambo la kisheria, sio jambo la kuzushwa. Mpaka hapo niseme Imam Awadh, karibu usimame hapa ili uweze kuwa kutupa maelekezo juu ya hayo madogo machache ambayo shekhe ametuelekeza.
Naam, Abu Ibrahim, kabla ya mimi kutoa mwongozo, kwanza kabisa niseme kwamba jazakallahu khair, na nataka nimkaribishe rais wetu Sheikh Abdul Qadir Muhammad Ahmad Al-Haddad hafidhahullah wa ra'ah aweze kutoa neno kidogo, alafu ndio tuweze kuendelea inshallah. Tafadhali Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Miongoni Waislamu, kama amesema Sheikh Kishki, sisi tunafanya dua na ametaja, ameweka wazi, jazakallahu khair. Sisi kama unajua Waislamu, takriban mwezi mbili tunafanya qunut an-nawazil, na hii tumetekeleza kwa amri wa Sheikh wetu mufti wa nchi Abu Bakar bin Zubair bin Ali hafidhahu Allah Ta'ala. Tumetekeleza, tunafanya kunuti. Waislamu wa wengine wamezoea kunuti tu alfajr, sisi tumeanza zaidi ya mwezi mbili tunafanya kunuti sala zote, sala dhuhr, asr, maghrib, isha, alfajr. Na hii sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati amepata shida na watu wamechinja ni watu hafidh Qur'ani 70, Mtume sallallahu alaihi wasallam kahuzunika, kaomba dua mwezi mzima. Lakini watu wengine wanatafsiri hii vibaya, wanasema Mtume kuomba kunuti nawazil sala tano, kunuti dua kila baada ya sala tano, mwezi mmoja tu, mbona nyinyi unaendelea mwezi mbili? Bid'a. Sio bid'a, wewe hujaelewa tu. Kama unaona unakula asali, nasikia asali chungu, tatizo sio asali, tatizo wewe una malaria mdomo. Salieni Mtume. Hadith Ibn Khuzaima amesahihisha na Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhim. Abu Huraira kaona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku kitu mbili nyewe isha kuisha, kaacha. Al-Imam Ibn Qayyim fi Zad al-Ma'ad anasema qunuti an-nawazil, qunuti ya shida au majanga hana muda maalum, inaendelea madama hiyo janga yenyewe ipo hata mwaka mzima. Sasa umeeleweka? Inaendelea na janga. Sasa tunashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ametaja Sheikh Kishki, tumesali vizuri, tunashukuru serikali yetu, Mungu amlipie kila la khairi, na sisi lazima tushukuru, lazima tushukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuna neema hii. Nitaka mimi niongeze tu, wa jazakumullahu khaira, sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim. Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim. Bismillahi alladhi wa huwa as-sami'ul alim. Allahumma inna na'udhu bika wal judhami wa min sayyi'il asqami. Allahumma inna na'udhu bika min al-barasi wal jununi wal judhami wa min sayyi. Inna na'udhu bika min al-barasi wal jununi wal judhami wa min sayyi'il asqami. Allah min sayyi'il asqam. Salli Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala
Allahumma salli, Allahumma salli,
Allahumma salli ala. Na mzee Shakira tuombee dua, kisha atakuja shekhe wetu Sheikh Abdul Qadir, rais muassasa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم تقبل دعاء. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، وإنه لا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت، ولك الحمد على ما قضيت، ونستغفرك ونتوب إليك، ونستغفرك ونتوب إليك. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم، برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على Muhammad النبي وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
رب العالمين. اللهم لك الحمد أن جعلتنا من أمة الإيمان، ولك الحمد أن بلغتنا رمضان، ولك الحمد أن جعلتنا من أهل القرآن، لك الحمد أن جعلتنا من أمة Muhammad صلى الله عليه وسلم العدنان. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله، نعمائك وآلائك علينا كثيرة. اللهم لك الحمد يا رب العالمين في الأولى والآخرة. اللهم نسألك في هذا اليوم العظيم وفي هذا الشهر الفضيل ونحن في بيت من بيوتك، نسألك أن تغفر لنا ذنوبنا وتقبل دعاءنا يا رب العالمين. نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن ربيع قلوبنا وذهاب همومنا وغمومنا وزائلا لأسقامنا وأمراضنا. اللهم اجعلنا من أهل القرآن الذي هم أهلك وخاصته يا رب العالمين. اللهم اجعلنا ممن صام رمضان إيمانا واحتسابا، وممن قام رمضان إيمانا واحتسابا. اللهم أنت الذي قلت وأنت أصدق القائلين في كتابك الكريم: الله لطيف بعباده، الله لطيف بعباده، ونحن عبيدك الطف بنا يا لطيف، الطف بنا يا تواب، تب علينا يا غفار، اغفر ذنوبنا يا رحمن، ارحمنا. إليك نشكو ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهواننا على الناس يا أرحم الراحمين. أنت رب المستضعفين، إلى من تتركنا؟ إلى بعيد يتجهمنا أو إلى عدو ملكته أمرنا. إن لم يكن بك علينا غضب فلا نبالي، ولكن عافيتك أوسع لنا من كل شيء. نعوذ بنور وجهك التي أضاءت له الظلمات وصلح عليه أمر الدنيا والآخرة من أن ينزل بنا غضبك أو يحل علينا سخطك. لك العتبى حتى ترضى، ولا حول ولا قوة إلا بك. اللهم إنا نسألك أن تحفظ هذه البلاد وسائر بلاد المسلمين والمسلمين جميعا من كل وباء وبلاء. اللهم اكشف الغمة عن هذه الأمة، اللهم اكشف الغمة عن هذه الأمة. لا رب سواك ندعوه ولا إله غيرك نرجوه، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. اللهم لا ترينا في أنفسنا ولا في ذوينا ولا في أحبابنا ولا في بلادنا هذه وسائر بلاد المسلمين والمسلمين جميعا مكروها يا رب العالمين. اللهم احفظ TANZANIA من كل وباء وبلاء، احفظها من المحن ما ظهر منها وما بطن يا رب العالمين. اللهم ارتبك الناس فأنت الخبير الرحمن الرحيم. اللهم أنت الواحد سبحانك، لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. إن الأرض أرضك، وإن السماء سماؤك، وإن الخلق خلقك، وأن القرآن قرآنك، وأن المشيئة مشيئتك. سبحانك يا رب العالمين، يا من تفرد بالعظمة والكبرياء، يا من هو فعال لما يريد، يا من لا يعجزه شيء في الأرض ولا في السماء. نسألك رب العالمين وأنت الله الخالق، اللهم جئناك بذنوب مثل الجبال واعترفنا بذنوبنا، لا تعاملنا بما نحن أهله، إننا مذنبون أبناء المذنبين، عاملنا بما أنت أهله، إنك أنت أهل التقوى وأهل المغفرة. اجعل هذا الجمع جمعا مرحوما، تفرقنا بعد تفرقا مؤيدا معصوما، لا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم اجعلنا في هذا الشهر من المقبولين، لا تجعلنا فيه من المردودين ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين. اللهم ارحم أمواتنا وأموات المسلمين، اللهم ارحمهم واغفر لهم، عافهم واعف عنهم، وأكرم نزلهم، ووسع لهم مدخلهم، أبدلهم دارا خيرا من دارهم وأهلا خيرا من أهلهم، ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعدهم، واغفرنا ولهم يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم رب الناس أذهب الباس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما. نسألك في هذا اليوم الفضيل وفي هذا الشهر الفاضل وفي هذا المسجد لا تدع اللهم نسألك أنت وأنت الله الغني. اللهم رد غائبنا، اهد ضالنا، عاف مبتلانا. اللهم واخزي أعداءنا واقضي عنا ديوننا. اللهم احفظنا من كل بلاء ووباء، نعوذ بك من كل بلاء ووباء. احفظ تنزانيا وشعبها من كل بلاء ووباء يا رب العالمين. اللهم وأصلح القيادة في هذا الوطن، اللهم أصلحهم وخذهم بناصيتهم إلى الحق والصواب يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعل لهم بطانة صالحة ترشدهم إلى الخير يا رب العالمين. اللهم كن لهم ولنا ناصرا ومعينا. اللهم هذا الدعاء ومنك الإجابة وعليك التكلان. اغفر لوالدينا ولوالد والدينا ولمشايخنا وذوي الحقوق علينا يا رب العالمين. اللهم صل على Muhammad في الأولين، صل على Muhammad في الآخرين، صل على Muhammad في الملأ الأعلى، صل على Muhammad ما ذكره الذاكرون، صل على.
Hapo nipo. Mtazamaji wa Mahasin TV, Mtazamaji wa Mahasin TV, hii ni Ijumaa ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ambapo Waislamu msikiti huu wa Nuru Yakini uliopo hapa Temeke jijini Dar es Salaam wakiwa wametoka hivi, na leo ikiwa ni dua kubwa sana ikiongozwa na Sheikh Abdul Qadir pamoja na mashehe kadha wa kadha waliokuwepo hapa. Watu ni mbalimbali, na kama hivi ambavyo unaona waumini kutoka sehemu tofauti tofauti. Labda kwa mbali nikimwona muumini huyu akiwa amemaliza swala ya Ijumaa na tayari pia amemaliza kwenye kusoma dua hii. Labda Sheikh, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Mahasin TV nataka kujua jina lako na ni mkazi wapi?
Mimi Twahiri Abdallah,
Mkazi wapi?
mkazi wa Temeke.
Tumeswali swala ya Ijumaa na hii Ijumaa ya mwisho kwa mwezi huu wa Ramadhani na mwaka huu 1441 mwaka wa Kiislamu. Unaona hii dua hii ndio ilisababisha labda corona imeanza kuangamia toka Ramadhani imeingia?
Inshallah, hii dua ni dua nzito na imeweza kuleta faraja na maendeleo ya korona tumeyaona yameshuka. Tunashukuru Allah kwa sababu tumenyanyua mikono kwa Allah na ametujalia kwa kweli.
Nikushukuru.
Nashukuru sana.
Mtazamaji wa Mahasin TV, tukiwa bado tunaongea na waumini wawili watatu msikiti wa Nuru Yakini uliopo hapa Temeke jijini. Sheikh, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa pamoja tumediriki swala ya Ijumaa na hii ikiwa ni Ijumaa ya mwisho kwa mwezi huu wa Ramadhani na mwaka huu wa Kiislamu 1441. Jina lako nani Sheikh?
Mimi naitwa Dadi Karimu Taji Mohamed Baharam,
Mkazi wa wapi?
hapa hapa Temeke.
Tunaona Ramadhani imeanza, tuliona kama itakuwa ngumu kidogo kutokana na maagizo ya Wizara ya Afya na gonjwa hili ambalo kwa limeingia, lakini Waislamu tukaruhusiwa kuendelea kufanya ibada na leo tunahitimisha hivi kwa ibada. Unadhani hii imesaidia zaidi kulifukuza ile gonjwa la corona?
Wallahi, kwanza tumshukuru rais wetu kwa kutupa fursa hii ya kuwa milango ya ibada kuwa wazi. Wallahi, kama angalifunga sijui tungalikuwa vipi. Kwanza hilo tumpe shukurani rais ambaye kwamba hakutetereka. Hakutetereka, ndio nusura yake imetokea sisi kuwa hivi. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Nini wito wako kwa Waislamu na Watanzania kwa ujumla?
Wito wangu na kwa Waislamu, tusiwe na taharuki na huu ugonjwa, tusiwe na hamaki. Hiki ni kitu kama maradhi mengine imekuja na yatapita, na yatakuja mengine na yatapita, na ilikuwepo mengine na yakapita. Basi tuwe wastamilivu tu.
Nikushukuru sana.
Alhamdulillah.
Ni maoni ya Waislamu wakiwa wanazungumza kile ambacho wamekiona kinafaa kufanyika ndani ya mwezi wa Ramadhani, lakini pia si mwezi wa Ramadhani tu, hata katika siku nyingine. Hii ni Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu. Mtazamaji wa Mahaasin TV, kapu la habari, hii ni mara tu baada ya kuhitimisha Ijumaa ya mwisho ya mwaka 1441 kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Tumeweza kuswali kwa pamoja, lakini pia ikiwa imesomwa dua moja kubwa sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kuliondosha ama kupunguza kasi ya ugonjwa huu wa corona. Labda Sheikh, kwanza watazamaji wangependa wafahamu jina lako na nafasi yako hapa msikiti wa Nuru Yakini.
Asante sana ndugu yangu, mimi jina langu naitwa Ngome Kidhumbu Makame. Nafasi yangu kubwa katika msikiti wetu huu wa Masjid Nurul Yakin, mimi ni muadhini mkuu katika msikiti huu. Naam.
Tunaona leo uongozi wa msikiti umeamua kufanya dua pamoja kumuitikia Mheshimiwa Rais kwamba siku tatu tuweze kufanya ibada. Sisi tumeanza leo siku ya Ijumaa. Nini maoni yako kwa Watanzania na Waislamu kwa ujumla?
Maoni yangu kwa Waislamu kwa ujumla, kwanza wafahamu Waislamu kwamba leo ndio Ijumaa ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tukiangalia Ramadhani tumeipokea kwa huzuni mkubwa wa kuingia gonjwa hili la korona. Mikoa mbalimbali hawakudiriki kuiswali tarawehe kwa namna ipaswavyo. Sisi katika msikiti wetu wa Nurul Yakin tulimsikia rais akisema kwamba misikiti hakuna kufungwa, tuswali tuweze kumwomba Allah tabaraka wa taala atuondoshee janga hili la korona. Kwa kweli naweza nikasema rais wetu, Rais Magufuli, Mungu amzidishie, ampe uimara, awe hivi hivi, awe ni mfano wa kuigwa katika nchi wanazosikia maneno haya.
Nikushukuru.
Asante sana, asante sana.
Mahaasin TV, kapu la habari, ni waumini wakiwa wametoka msikitini Ijumaa. Katika hii Ijumaa, nirudie kuambia hii ni Ijumaa ya mwisho kwa mwaka 1441 tena kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Labda Sheikh, jina lako?
Mimi naitwa Mbaraka Kambona.
Tumetoka kuswali swala hii ya Ijumaa na tumehitimisha kwa dua nzito kabisa. Nini maoni yako kwa Waislamu na kwa Watanzania kwa ujumla?
Kwa kweli kwa maoni yangu ni kuambia Waislamu wote Tanzania na duniani kote kwamba bahati hii tulikuwa tumeipata ya kutufikia mwezi mtukufu wa Ramadhani ni neema kubwa. Sasa mazingatio yake tuyazingatie hata tunapoenda mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, yale tuliyojifunza, yale tuliyokuwa tunayapitia katika kipindi hichi, basi tuendeleze hata baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ili tupate rehma na baraka za Mwenyezi Mungu ambaye ametuumba na ametutaka tuje duniani ili kufanya ibada ili tupate mafanikio tutapoondoka duniani.
Nikushukuru.
Amina, asante sana.
Ni maoni ya waumini wa Kiislamu kutoka msikiti huu wa Nuru Yakini hapa Temeke jijini Dar es Salaam, wakiweza kuzungumza na Mahaasin TV kile ambacho wanaona kimefaa na kimefanyika ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Nikushukuru kuungana nasi 455 Mahaasin TV, kapu la habari. Mwenzangu ni Abdallah Matotola kutoka hapa Temeke. Mimi ni Sheikh Mungia, Mahaasin TV. Ahsantum biheri, endelea kuangalia Mahaasin TV haya na mengine kupitia hapa. Pata kujua wema wa Uislamu.
Kaa hivi, rudisheni.
أنا ما أدال، أنا ما بلا أسألون عن
أنت سألوك شيء؟ أنت شيخ. Mwache huyu huyu kwanza. Haya, sikiliza wanaojua hapo tena. Mzee sogea hapo kidogo.
Mtazamaji wa Mahaasin TV, kapu la habari, mwaka huu 1441 na leo ikiwa ni Ijumaa ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, Waislamu tukiwa tumetoka kuswali swala ya Ijumaa kwa pamoja, lakini pia dua kubwa ikiwa imefanyika. Labda Sheikh, jina lako kwanza.
Naitwa Ahmed Sharif.
Tumetoka kufanya dua kubwa sana na toka tumeanza Ramadhani visomo na mambo mengi yalikuwa yakiendelea, na mpaka inaonekana corona imepungua, wagonjwa hawazidi 20 kila hospitali. Unaona hii ni Mwenyezi Mungu ameipokeaje?
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametupokea vizuri sana. Waislamu wa Tanzania tumekaa, tumeungana na kila siku tunamwomba Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametuepusha na tumepita. Tumepita alhamdulillah. Corona hapa Tanzania imekwisha. Allahumma lakal hamdu.
Nini maoni yako kwa Waislamu na waumini wengine kwa ujumla?
Tuendelee kuomba dua. Tuendelee kuomba dua kwa sababu sisi tumeamrishwa kuomba dua, na insha Allah Mwenyezi Mungu atatuondelea kabisa corona nchi yetu Tanzania biidhnillah.
Nikushukuru.
Barakallahu fik.
Mtazamaji wa 455 Mahaasin TV, waumini ni wengi, kila mmoja akiwa na hamu ya kuongea na Mahaasin TV, na hapa nikiwa na Sheikh Abdullahi Masawe. Labda Sheikh, tunaona tumeswali kwa pamoja na dua ikiwa imefanyika namna hii. Kwanza nimetaja jina lako vyema, waumini wa kufahamu ndio kweli Abdullahi Masawe, na nini maoni yako mara tu baada ya kumalizika kwa mfungo huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtazamaji wa Mahasin TV, kwanza naitwa Abdullahi Abdurrahmani Masawe almaarufu Mchaga aliacha biashara kwa ajili ya Allah. Kusema kweli, ndugu mtangazaji, kwanza maoni yangu, kwanza haya tuliyoyachuma ndani ya Ramadhani, haya tuliyoyachuma ndani ya Ramadhani tuyafanyie kazi. Wallahi tumemwomba Mwenyezi Mungu mwezi mzima, tumekesha wengine mwezi mzima, wengine tumekesha kumi la mwisho. Yote ni katika kumtaka Mwenyezi Mungu maghfira, kumtaka msamaha, kumtaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamee na atufutie madhambi yetu. Lakini pia kama tulivyosikia hutuba ya leo ya ndugu yangu Sheikh Nuruddin Kishki, tusio katika wale watu watatu ambao Jibril ameomba dua na Mtume akaitikia amin. Miongoni mwa hao ni yule ambaye Ramadhani imemkuta na mpaka inaondoka, mtu huyo atakuwa hajasamehewa, bila shaka mtu huyo atakuwa amepata hasara.
Kwa kumalizia tu, nini maoni yako sasa kwa waumini?
Maoni yangu kwa waumini ndio kama ninavyosema kwamba waumini waendelee kumcha Mwenyezi Mungu na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu hayuko ndani ya Ramadhani tu, wala Mungu hayuko ndani ya Ijumaa tu. Mungu yuko kila siku, kila saa, kila dakika, kila sekunde. Hivyo tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyewe Allah Tabaraka wa Ta'ala anasema ud'uni astajib lakum, niombeni nitakupeni. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin, wale ambao wanafanya kibri juu ya ibada zangu. Kwa kuwa aya imeanza na ud'uni, wanazuoni wanasema ibada ya hapa inayokusudiwa ni dua. Allah anasema atawaingiza motoni hali ya kuwa madhalili kabisa wa chini.
Nikushukuru.
Shukrani sana.
Mahasin TV 455. Na kama hiyo haitoshi, imamu mkuu wa msikiti wa Nuru Yakini, kama hivi ambavyo tumezoea kuzungumza, Imam, toka Ramadhani imeingia, mlikuwa mnasisitiza waumini barakoa, waumini barakoa, lakini kwa kauli ya Mheshimiwa Rais kwamba sasa tuendelee kuchapa kazi na ibada ziendelee kufanyika kama kawaida, unadhani hii imesaidia na nini unataka kifanyike sasa?
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu ambao mnatushuhudia hivi sasa, na niko na ndugu zangu Mahasin TV hapa, na swali ambalo nimeulizwa mbele yenu ni kwamba hakikatan, kwanza kabisa sisi tuseme tu kwamba zile tahadhari ambazo tulikuwa tukiwaambia waumini waweze kuzichukua, kunawa mikono na kufunika pua na midomo kupitia barakoa au maski, kwa sababu yale tulikuwa tukiyatoa ndani ya Qur'ani na Sunna, mwongozo mzima Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, WHO wametoa mwongozo huu na sisi tukabainisha kwamba mwongozo huu ameusema kabla miaka 1440 Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambaye ni asdaqul qailin, ambaye wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Huyu apata wahi kutoka Allah ndipo anapotamka. Maadamu jambo ambalo amelifundisha Mtume lazima litakuwa na matokeo ambayo ni mazuri. Kwa hiyo kwa tahadhari ambazo tulizichukua na tukawahimiza waumini na tukahimiza watu wote kwamba wachukue tahadhari kama alivyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kunawa mikono na kufunika pua zetu, midomo kupitia barakoa. Hakika mimi nasema hili limesaidia sana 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 ugonjwa huu kupungua, na insha Allah taala na unaishia kabisa. Na Ramadhani hii tuseme kwamba Ramadhani inaondoka na korona itaondoka, kwa sababu dua zetu ndani ya Ramadhani Waislamu ni zenye kukubaliwa endapo tutakuwa tumesimama barabara na Allah tabaraka wa taala anaposema man qama, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaposema man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Siku ya Lailatul Qadr mtu yeyote atakayesimama akawa na imani thabit, anataraji malipo kwa Allah, akaomba dua zake, basi ni mwenye kusamehewa madhambi. Kadhalika siku hii ukiomba lolote Allah tabaraka wa taala anatuwafikisha. Kwa hivyo na imani Lailatul Qadr insha Allah taala Allah atakuwa ametupatisha, tumeidiriki biidhnillah, na dua zetu ziwe makbuli kwa Allah tabaraka wa taala. Hivyo niseme bado pia ni wenye kumuunga mkono rais wetu wa Tanzania kwa yale ambayo anatoa kama mwongozo kwetu sisi, na sisi Qur'ani na Sunna haipishani na maneno ambayo anayesema. Kwa sababu gani? Huu ni mwongozo Mtume kashausema miaka mingi iliyopita. Hivyo leo watu wanapokariri na kuyasema ni tunafanya marudio. Kwa hiyo tuko pamoja na rais wetu mkono kwa mkono kwa lolote lile hadi korona iweze kuondoka insha Allahu taala. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wa jazakumullahu khairan.
Shukrani.